Serikali ya awamu ya tano kwa miradi hii ya kimkakati ambayo tumetembelea leo. Huu mradi wa bandari na ule mradi wa upanuzi wa kiwanja cha ndege na barabara hii ya korosho ya uchumi hii, miradi hii kamilika itafungua sasa hii hub ya Mtwara. Na mimi naona kabisa kwamba tukikamilisha miradi hii hata nchi jirani Kongo DRC, Malawi na Msumbiji na Zambia wataanza kutumia kiwanja chetu cha ndege na hii bandari ya Mtwara. Utakumbuka kwamba tulikuwa tunapiga kelele na siku moja ukaniuliza kwa wakati tunatoa salamu za mwisho kwa Mheshimiwa Injinia naibu mbunge wa Buhambwe, kwa kweli niuliza kwamba tufanyeje bandari yetu. Nafikiri zile hatua zinazochukuliwa tunaona matunda yake sasa. Hata meli ambazo zinapeleka cargo Msumbiji zinaanza kuja. Kwa hiyo maombi yangu kwa shukrani hizo, Mheshimiwa Waziri, tuiombe serikali sasa ikamilishe baadhi ya miradi, kwa mfano ule mradi wa barabara ya Mtwara Mnivata, ili uweze kufanya vizuri zaidi, basi tukamilishe kilomita 160 zilizobaki. Lakini vile vile pale airport naona ni phase 1, tutahitaji jengo zuri la abiria, jengo ambalo linaendana na uhadhi ya uwanja wa sasa. Kwa hiyo nashukuru serikali yangu na naomba basi hiyo miradi inayoendelea basi iweke fedha kwa wakati, ili sasa uchumi wa Mtwara uweze kufunguka na hatimaye wananchi wetu wapate maendeleo ambayo tunakusudia.